Mimi naitwa Kalinga Ali Mbiru au Juma. Kero yangu inayonisibu ni vitendo tunavyofanyiwa ndani ya jimbo letu na Mheshimiwa David Mathayo. Vitendo anavyotufanyia, moja, amenunua uongozi wa wilaya wote, akiwemo katibu wa wilaya, mwenyekiti na wengine wote wanaomfuatia. Taratibu za chaguzi zimekiukwa. Kwa sababu gani taratibu za uchaguzi zimekiukwa? Zimekiukwa kwa sababu sisi kama wanachama tumenyimwa haki yetu moja ya kuuliza maswali. Tumekuwa tukiuliza maswali mengine anajibu msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa vijana Aza Karisha, ambaye Aza Karisha ni meneja kampeni wa Mathayo. Meneja kampeni wa Mathayo amepewa kazi ya kusimamia uchaguzi wa wilaya ya Same, katibu akiwa kabisa anazurura mtaani na shughuli zake, kwa sababu chake si alishachukua. Lakini pia wagombea walinyimwa haki ya kuzungumza na vipaza sauti na vipeperushi, haki za vipeperushi zilikataliwa. Lakini mgombea David Mathayo alikuwa anatoa rushwa hadharani kwenye siku ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi, na katika kampeni zake alitamka wazi kwamba mimi nimewapa 50,000 50,000, wagombea wengine wanawapa nini? Ametamka kwamba ametoa 50,000 50,000 yeye, kwa hiyo tumchague yeye, achaguliwe yeye kwa sababu ana pesa binafsi. Jina la Mathayo likirudi, sisi hatuwezi kumpa kura Mathayo kabisa. Tunahitaji mgombea mwingine yoyote, lakini si Mathayo, si vinginevyo. Hana chochote alichotuletea ndani ya miaka 20. Anasema yeye anachaguliwa kwa ajili ya utajiri wake na pesa zake. Sisi hatuhitaji utajiri wa Mathayo kwa sababu utajiri wa Mathayo tusaidii kitu sisi.
Na kama unasema kwamba uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Same umenunuliwa, mmeshawahi kufikisha malalamiko hapo?
Unapelekaje kesi ya swala unaipeleka kwa mbwa? Ni lazima swala ataliwa, kwa sababu katibu wa wilaya mwenyewe amekuwa yeye na viongozi wenzake wamekuwa wao ndio sababu kubwa ya kutugandamiza sisi.
Na inatoa taswira gani kwa Chama cha Mapinduzi sasa yanapotokea masuala kama hayo? Kwa sababu awali ilionekana kama upinzani ndio unaorudisha nyuma Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya wananchi, lakini sasa mambo yameanza kufukuta ndani ya chama chenu.
Ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, nafikiri viongozi wa juu wawe makini. Mathayo alikuwa anatakiwa kufanyiwa walichofanyiwa kina Gambo na wengine, lakini unapomleta mgombea ambaye amekwambia ana bilioni 3 ya uchaguzi, labda Chama cha Mapinduzi juu angemuuliza Mathayo bilioni 3 za uchaguzi alizosema anazo amezitumia kwa ajili ya nini? Amezitumia kwenye nini? Kama sio kwenye kuhonga wajumbe. Amekuwa akiwahonga wajumbe na kuwalisha mma.
Kwa majina mimi naitwa Fadhili Saidi Mazina, ni mwenyekiti wa machifu mila. Tumekusanyika hapa kutokana na uchaguzi ambao umepita kuchagua viongozi ngazi ya bunge, madiwani kwenye kura za maoni. Uchaguzi huu umeonekana sio sahihi, ndio maana kama viongozi wa mila wananchi wamelalamika na wametupa taarifa kwamba tujadili hili swala. Ndio maana leo tumekuja kujadili hili swala kwamba uchaguzi umetumika, vitendo vya rushwa vimekuwa juu zaidi, watu wanatoa rushwa na kiongozi. Tukiutaratibu wa kimila, tunavyoangalia mila, tunaweza tukasimamia uongozi tukaangalia utaratibu unavyoenda. Kwa hiyo tumeona sio sahihi, rushwa imekuwa ndio kipaumbele, viongozi wanapatikana kwa kutumia rushwa. Kwa hiyo hatuwezi kujenga nchi kwa kutumia rushwa. Sasa kwa maoni ambayo tumekaa tumejadili, tunaiomba serikali kuu akiwepo rais wetu Mama Samia asimame aangalie hili swala kabla uchaguzi haujafanyika. Au viongozi waliojulikana wote wamejulikana wametoa rushwa, tunaomba wasitopishwe kwanza kabla uchaguzi, ili wananchi Waamini viongozi wao ambao wametutuma tulizungumzia hili swala.
Mfano majina ya msiowataka yakarudi, mtachukua hatua gani kama watu mnaosimamia mila na desturi za Wapare?
Sisi kama watu wa mila na desturi, kama tutaomba ushauri huo kwa uongozi wakashindwa kutusaidia kurudisha majina hao watu waliotoka, wakatuletea watu ambao tuwahitaji. Hata sisi tuna mambo tunaombea nchi. Mfano kama mimi ni chifu wa mvua, naombea mvua, na huwezi nchi vitu vikastawi bila mvua. Kwa hata mimi mwenyewe sitofanya hivyo vitendo, maana hata mila yenyewe haitaki rushwa. Sitoweza kusimama tena kwa hiyo nafasi kufanya hivyo, kuombea mvua, kwa sababu nitaombea mvua kwa lipi na kati nchi yenyewe haieleweki, imejaa rushwa. Sisi mambo ya mila hayataki rushwa, tunataka twende kwa haki. Kwa hili tunalosimama, tunasimama kuleta haki na usawa kwa kila binadamu na kila mwananchi.
Kwa majina naitwa Mwanaasha Ernest Mshihiri, ni mjumbe kata ya Makanya. Mimi kwa kweli kupiga kura za madiwani, wabunge ambazo ni kura za juzi tarehe 4 zilizotokea, kwa kweli hatukutendewa haki, kwa sababu rushwa ilikuwa yani ipo nje nje hadharani. Hata mimi nikiwa kama mjumbe nilipata hiyo hela hiyo 100,000. Nilipewa 100,000, nikaambiwa hela na nikaambiwa na huyo mbunge, hela hii ninayokupa ukiacha kunichagua usubiri hicho kitakacho kutokea. Lakini nimeona tatizo limeanza kwa mwenyekiti wa matawi pamoja na wenyekiti wa wilaya pamoja na makatibu. Hilo kwa kweli naona, kwa sababu hata siku ile ya kura, siku ya uchaguzi, niliona wenzangu kabisa wamevaa fulana na kofia za huyo mbunge aliyetupa 100,000. Kwa hiyo mimi naomba kwa kweli hilo lipelekwe kwenye ngazi za juu, lipelekwe kwa Mama Samia ili hiyo neki iangalie huyo anatoa rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki.
Kwa mfano ungekataa 100,000, nini kingetokea kama mjumbe?
Sasa mimi nimeletewa, simeshawishika nichukue hela na mimi nina shida. Sasa nina shida, sina hapo nyumbani kwangu sina hata kitu. Kwa nini nisipokee hiyo hela? Nimepokea hiyo hela lakini sijampa huyu aliyenipokea hiyo, aliye nani.
Hauoni aliyoyasema kwamba kitakupata chochote yanaweza yakatokea?
Mimi nimechukua hiyo hela na wala sijafanya nini, sijampa huyo mlengwa.
Kwa mfano jina la huyo aliyetoa hiyo pesa likarudi, itakuwaje katika eneo lenu?
Kwa kweli sisi tukiwa kama wajumbe, kwa kweli halitapendeza, halitatupendeza kabisa,
Na inatoa sura gani sasa kwa Chama cha Mapinduzi? Ninyi ni wana CCM, ndani ya chama chenu kuna mambo kama hayo. Kweli haya yote mnayojinasibu kwamba mmejenga, kuna maendeleo katika nchi, yanaweza akawa yana mvuto kweli?
Hayana mvuto. Kwanza tunaharibu chama kwa jinsi hivyo ilivyotokea juzi, tunaharibu chama kabisa.
Kwanza
Jina langu Subira Isa Hasani Msangi. Mimi ni mjumbe wa UWT wa kina mama kata ya Mgwasi. Lakini kilichoniweka hapa, kilichotuweka hapa ni kitendo cha kufanyiwa rushwa katika uchaguzi mkuu uliopita wa wajumbe. Waliingia wengi kupiga kura pasipo na wajumbe, na hapo hapo tukawa wengi wamepewa rushwa kwa ajili ya kura, na hapa tujatendewa haki mpaka hivi sasa hivi tunalia, kwa sababu mtu tuliyomhitaji hakupata kura na mengineyo kuvaa vitu ambavyo vistahili kwenye kura. Mavazi yalikatazwa, lakini wao wakayatumia. Pia hayo yamekuwa changamoto katika sisi wajumbe tuliokuwa katika hiyo shughuli. Na hivi hapa nilipo kwa kweli na uchungu, namuomba Mama Samia atutetee sisi wanawake jinsi tunavyoteseka na kubaguliwa na viongozi wa ngazi za juu. Na ninachoomba kama kuna uwezekano viongozi wa chama na wa wilaya na mkoa, kama inawezekana washushwe ili tuchague wengine. Hilo ndio la kwangu ambalo limenisibu likatuweka mpaka sasa hivi hapa.
Kwenye nafasi ya ubunge Mathayo David Mathayo analalamikiwa sana na wakazi wa Same Magharibi. Wewe je,
Pia mimi ni mmojawapo miongoni kwa hiyo hali.
ni kwamba hajakupa hiyo 100,000 au wewe hukutaka kupokea?
Hajani kwa kweli hiyo 100,000 hiyo rushwa kila mtu ameipewa. Kwa nini atumie rushwa mbele za watu wakati tunatafuta mtu wa kutusaidia, lakini hatutafuti rushwa?
Lakini kwa nini mmeikubali wakati mnajua kabisa kutoa na kupokea rushwa ni kosa kisheria?
Waliopokea walipokea, lakini mimi sijapokea.
Na inatoa picha gani kwa Chama cha Mapinduzi? Maana awali mlisema upinzani ndio wanaozuia maendeleo, lakini sasa hivi dhahiri shahiri vinadhihirika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio inatoa na inatuashiria kutuletea vita ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu watu wamependa rushwa bila kupenda kujenga nchi yetu.
Baada ya kumwona mbunge ambaye miaka 20 tuko naye, hakuna chochote alichokufanyia zaidi ya kutuletea rushwa na kudai kwamba tumchague. Bila kumchagua kuna vitisho zaidi.
Wakati Mathayo David Mathayo kwa umri wako anaingia, wewe ulikuwepo Same hii?
Makanya, upande wa Makanya ndio kuwepo, kwa upande wetu Makanya ndio kuwepo,
Wakati ule na wakati wa sasa amebadilika nini?
hajabadilika lolote zaidi ya kura ambazo, zaidi ya kununua kura ambazo kila mwaka kabla alipoanza kuingia anatutajia kitu kimoja hicho hicho, kila baada ilikuwa imebaki miezi mitatu minne ndio anatuletea misaada.
Lakini kwa nini mawazo yenu haya msingi yafikisha katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya?
Hakuna mtu yote anayemsikiliza kama watu wote tunaamini kwamba ni wa kwake.
Na endapo jina litarudi, kwa sababu ameongoza katika kura za maoni, endapo litarudi, mtachukua uamuzi gani?
Tutachukua uamuzi wote kwamba kwa sababu hatumtaki. Kwa hiyo atakayepita mwingine, tuko tayari kuchagua mtu aina yoyote hata kama ni nani, lakini sio asiwe yeye. Kwa sababu katika miaka 20 hiyo hakuna kitu chochote ambacho ametufanyia cha kuonekana zaidi ya kwenda kurudi kuja kuwatakai watu na kutoa visimenti nini mabati simenti kusaidia msikitini, kitu ambacho hata katika msikiti mimi mmoja wapo pia nimepokea 2,200,000 akitoa kwa katika mkutano wake kwamba anatoa hela za kusaidia msikiti.
Tarehe 11 mwezi wa 8 2025. Mahudhurio yameambatanishwa katika muhtasari wa kikao husika cha leo. Agenda namba 1 ilikuwa ni kufungua. Agenda namba 2 malalamiko, kupokea malalamiko ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya watia nia katika udiwani, kugombea nafasi za udiwani na kugombea nafasi ya ubunge, na jinsi ya zoezi nzima la uchaguzi ulivyofanyika katika kura za maoni katika jimbo la Same Mashariki na jimbo la Same Magharibi ndani ya wilaya ya Same. Naomba mnisikilize jamani, tunaenda pamoja. Kama ni marekebisho mtarekebisha. Agenda namba 3 ni kufunga. Agenda namba 1 ni kufungua. Mheshimiwa mwenyekiti wa machifu wilaya Same au mkuu wa machifu alichukua nafasi hii ya kuwakaribisha wajumbe wote waliohudhuria kwenye kikao hiki maalum. 2, aliwajulisha wajumbe kusudi la kuwaita ghafla na sababu kuu za kuwaita. A, alipokea taarifa za malalamiko mengi za kampeni za wagombea nafasi ya watia nia katika udiwani na nafasi za watia nia ndani ya ubunge ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kuhusu hongo, matusi, kejeli pamoja na mabango na nembo za wagombea na tofauti za kutokuzingatia jinsia katika uteuzi wa wagombea katika nafasi zilizokwisha kutajwa. Aliwatangazia wajumbe kuwa makini katika kuchangia kila agenda moja hadi nyingine kwa nafasi na kipengele, na baada hapo aliwajulisha wajumbe kuwa ninatamka nimefungua kikao saa 3 asubuhi siku hii ya leo. Agenda namba 2, kupokea malalamiko kutoka kwa jamii. 1, malalamiko kutoka kwa watia nia na nyadhifa mbalimbali kutoka ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Hiyo ndio ya kwanza. 2, malalamiko kutoka kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusu Mwenendo mzima na kampeni na zoezi nzima la uchaguzi jinsi lilivyofanyika. Agenda namba 2, kipengele cha kwanza, malalamiko ya watia nia. Moja, watia nia wengi wanalalamika mfumo kandamizi wa kuwanyima haki zao za msingi. Hili ni jukumu ambalo lipo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani maana yake kunyimwa haki za wagombea na watia nia halipo nje, lakini lipo ndani katika mabano, katika ngazi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Same na ndani labda ndani ya makatibu wa makata au wakina nani. Hili hatuulizwi, linawahusu chama husika. B, matumizi mabaya yaliyotumika ya mabango na vipeperushi wakati wa kampeni na siku za uchaguzi, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Kanuni na taratibu za kampeni ndani ya chama zilikatazwa wagombea kutumia picha, vipeperushi na mabango wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi na ndani ya chama, kwani kufanya hivyo ni kumsaidia au kuwasaidia mtu mmoja ndani ya wagombea kuwashawishi wajumbe kujipatia nafasi ya kupewa kura. Hapo tupo pamoja. Malalamiko ni kuhusu baadhi ya watia nia kutumia mabango na nguo zenye nembo na vipeperushi hivyo tangia mwanzo wa kampeni hadi siku ya uchaguzi wa kura za maoni, wakati ni kinyume cha utaratibu wa kisheria ndani ya chama. Agenda namba 2 kipengele cha pili. Wananchi walio wengi, wananchi hawa walio wengi hawana imani na uongozi ngazi ya wagombea nafasi ya ubunge na udiwani.